Kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu akiundwa, akitengenezwa, awe kile kitu Mungu anataka kufanya, awe kanisa liko na nguvu na mhubiri ako na say hapa nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliniambia hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kiengei, ninashindwa kwa nini wanaenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Kiengei si mtu mzuri hivi tu, ni mtu ako na mchezo sana. Ngĩmwĩra nĩkĩo Ngai atatwĩhokeire gũitanĩrĩria maguta. Korwo nĩwe warĩ na mũndũ ũngĩamũheire. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakipatiwa kiti ya Mungu, waambiwe kiti ya Mungu ni hii na fulani kalia siku mbili, gũtirĩ mũndũ wao angĩtigia muoyo, angiuga ntio ũkaiha thikoi, angĩtũraga ithuothe. Ndio Mungu ni Mungu na yeye ndiye hupeana mafuta. Kama ni sisi tunapeanaga mafuta, kuna watu singepea.
Ukiona mahali pazuri lazima nikuite. Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane hewani, haleluya. Haya, tukae, Mungu abariki. Leo nĩ ndoka gũkũ. Haleluya. Amen. Gwĩkĩra ũira atĩ Pastor Ben nĩ gwĩtwo etĩtwo ti kwĩĩta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanasema wameitwa, lakini ukifuatafuata unaona hawajaitwa. Ni kujiita wamefanya nini? Sasa mchungaji Ben hajajiita, na ndio tumekuja hapa kuweza kuona nyinyi nyuso zenu. Haleluya. Na sija kuja peke yangu. Asante sana Bishop Martha kwa makaribisho mema. Pastor Ben, tumeshukuru. Mungu alikuwa amepanga leo ndio nitakuwa hapa. Nilikuambia last year nitakuja na neno langu limetimiza. Nimekuja karibu saa ya mwisho kabisa ndio tuingie February. God bless you very much. Bishop Ben na Patricia, God bless you kwa kutoka mpaka Nakuru mkuje hapa muone nikiongea kwa mchungaji Ben. Na tukiwa hapa tunamuitaga Ben, tukiwa nje tunamuita nani? Kiengei. Ni vile tunajifanya hapa tunakuitaga Ben. Wewe ni Kiengei. Haleluya. Kiengei ni jina la kasi. Na kasi haiko mbali sana na mhubiri. Na mũhunjia ahanaga wĩra ũrĩa arutaga atanambĩrĩria. Ndathire kwa mũndũ ũngĩ warĩ mũthigari atanatuĩka pastor. Ndakwĩra mark time iria twĩkithirie kanitha. Onaga andũ marũgamĩte ũguo akauga stand up well. Nginya ngĩmwĩra brother, gũkũ ti police station. Akĩnjĩra nĩ kũriganĩrwo. Rĩu nake mũchungaji Ben wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa nĩ ũkaga rĩmwe go ũkaigua na hau nĩ wĩra-inĩ. Hau nĩ roho no hau nĩ wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikutana naye kwanza nilimuuliza, hiyo watu wote wanakuja pale JCM, niambie unataka siku moja uwe Kajura, unataka siku moja uwe nini, ama kwa nini unawakusanya hapo? Alikuwa very serious, akaniambia mimi nataka waende mbinguni. Ngiona mundu mwega. Ithe mundu twacokanĩrĩria andũ akĩenda ũkanjũra. Ũyũ anjĩrire arenda mũthiĩ matu-inĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndoka na ngũmũthomera maandĩko marĩa monanagia andũ arĩa matagathiĩ kũ. Nĩguo ngũmuonia oro rĩu ndagĩka ĩmwe haha ndĩmwĩre andũ arĩa matagathiĩ matu-inĩ. Wona ndũgathiĩ, nĩ tũgũkũhe chance wĩrirĩre o haha na ũgarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu mchungaji Ben ni mtu ambaye anapenda watu. Hiyo ndio kitu cha kwanza, hiyo moyo yake ni mweupe. Hata wakati mwingine ninasikianga amekasirika. Ni watu wale hawa nguo ndĩrĩ no gakuo kaingĩ ũrĩa gakoragwo gekũnjĩte. Rĩu ũyũ gake gatiĩkũnjĩte. Akorwo ndakenete pa.
Ake na pa. Ucio niwe mundu wa Ngai ũrĩa twĩ nake. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unajua kuna watu wanakusalimia na wanakupiga kifua, lakini ukiondoka anasema shaitani hiyo ikufe. Huyu Ben ni very genuine. Kama hakupendi anasema na nie ndirenda ng'ania. Na tunashukuru Bwana kwa ajili yake. Na akerere andũ ega haha megũciara ũguo aciarĩte haha na ihenya na ihenya na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitumwa Kenya kupanda, kwa hivyo kanisa zetu zilikuwa pole pole ndio siwe kubwa. Yeye ametumwa kuvuna. Na mtu wa kupanda na wa kuvuna wote ni important. Yeye kazi yake, hamujaona watu, mtaona watu. Mtaona watu. Usifikiri ati hii kanisa ni kukwisha inakuisha, ni kuongezeka inaongezeka. Na leo kuoguo na ikakara mwira ni tuguthama muthame. Amwira tuguthongathonga mugathongathonga. Tondu riu atumĩtwo kũgetha na kũrĩ andũ matũmĩtwo kũhanda na kũrĩ andũ matũmĩtwo haha nĩgetha mathondekwo mamenye magnet ĩyo ĩrarehe andũ nĩkĩ, tondũ nĩ mbeca kweli ĩratũhe. Ithe ndiona nĩ inyuĩ mũraheana, niĩ ndĩreciragia nĩ inyuĩ mũheagwo. Ndona nĩ the other way round na njĩra noguo noguo maheanaga haha. Ndauga rĩu magnet ĩno rĩ, nĩ mũkũmĩoya kana mũkũmenyera mũndũ ũyũ mũkaga kũgaya kĩrĩa arĩ nakĩo. Kwa hivyo hiyo magnet ndio tunaita anointing, na Mungu ndiye hupeana mafuta. Mafuta haipeanwi na watu. Sisi tunakuja kuweka watu mafuta tuthibitishe Mungu ameweka, lakini ni Mungu anakuanga ameweka mafuta, na niwe uthuraga no egwikira na no ategwikira. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ ega kũrĩ ũyũ, na ona nĩ ndĩmona prayer center magĩtia maguta, na ũkona nĩ maimwo, na wamoria wega keherio nĩ ũkamera nĩ waimwo, agakwĩra ĩĩ nĩ ndaimwo, ndarĩkia bote na gũtirĩ kĩndũ ndaheo na gatata. Sasa huyu amepewa. Sasa tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambaye wanaona mhubiri akiwa mdogo. Mngeniona nikiwa mdogo, kuna watu walikuwa wananiambia, Harrison, please, enda kwa biashara haujaitwa. Niĩ nĩ njĩrĩtwo ũguo ngerwo ũguo nĩ mũndũ. Na akanjĩra mũrũ wa ithe witũ, tiga kwĩhenia wĩ mwĩte. Thiĩ biashara ũkendie mabuku. Lakini leo hakuna mtu anaweza kuniambia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu akiundwa, akitengenezwa, awe kile kitu Mungu anataka kufanya, awe kanisa liko na nguvu na mhubiri ako na say hapa nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliniambia hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kiengei, ninashindwa kwa nini wanaenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Kiengei si mtu mzuri hivi tu, ni mtu ako na mchezo sana. Ngimwira nĩkĩo Ngai atatwĩhokeire gũitanĩrĩria maguta. Korwo nĩwe warĩ na mũndũ ũngĩamũheire. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakipatiwa kiti ya Mungu, waambiwe kiti ya Mungu ni hii, na fulani kalia siku mbili, gũtirĩ mũndũ wao angĩtigia muoyo. Angiuga ntio ũkaiha thikoi, angĩtũraga ithuothe. Ndio Mungu ni Mungu, na yeye ndiye hupeana mafuta. Kama ni sisi tunapeanaga mafuta, kuna watu singepea, lakini Mungu aliwapea. Atukuzwe milele. Haleluya. Na kwa hivyo mimi nimekuja hapa na neno la amani na kumwambia saa hii ndio tunapeleka pastor wenu kwenye mtihani wa kutesti kama atakuwa bishop mzuri. Tukiona atakuwa bishop mzuri, tukuje tumweke mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Timotheo wa kwanza sura ya 3 inasema askofu awe hivi na hivi na hivi, asiwe anakunywa. Na nimeuliza marafiki wameniambia hakunywangi. Ama anakunywanga? Haya, hiyo maneno yote imeandikwa hapo. Asiwe mtu wa kupiga watu, na sijasikia ametandika watu makofi hapa na vitu vingine. Sasa hiyo yote yakipita, tutawaita tuambie siku imefika ya kuchukua pembe, tumwagie mtu huyu mafuta, awe askofu kamili, asitegemee tena wahubiri kukuja kumsaidia kazi. Afanye kazi, ateue wahubiri, afanye kazi yake vizuri, Amuombee, maana Biblia inasema bishop ni wakili. Kama hamuna bishop sasa hamuna wakili wa JCM. Kwa hivyo lazima tutafutie watu wakili. Biblia inasema a bishop is an advocate. Askofu ni wakili. Kwa hivyo tunataka wakili. Wakili ni kusema ukifanya dhambi unakuja anaambia Yesu huyu hajafanya, anakutetea mpaka unakuwa cleared. Hiyo ndio kazi ya wakili. Unaua mtu kabisa na hata paga ilionekana kwako. Wakili anasimama mbele ya jaji anasema, my client did not kill anybody. Na kama aliua, tunataka utuambie ulimuona akiwa amevaa nguo gani. Na mwishowe watu wote wanakubaliana. Lakini kwa meo wanajua shaitani hii ndio iliua mtu. Lakini wakili amekiria. Hiyo ndio tuko karibu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi muwe washirika wazuri. Msiharibu hii mafuta. Ikae safi hivyo iko sawa. Wale wadada wako hapa, najua Kiengei ni mtu mrembo. Usifikirie kitu. Letiguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifikiria kitu utamwangusha na ile mafuta yote itamwagika. Kwa hivyo mtunze hii mafuta na usikubali kucheza karibu na yeye. Maana pamoja na mafuta ni mwanaume. Ama mafuta imemfanya mdada? Ni mwanaume bado. Kwa hivyo ukienda karibu na yeye unakumbuka ni mtumishi wa Mungu na tena ni mesta. Kwa hivyo unashunga mambo yake, usimumwagie mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya kazi kwa watu wengi kama vile tumekutana hapa, usipende kukwasika. Kwa sababu kama wewe ni wa kukwaswa, please tutakukwaza kutoka asubuhi mpaka jioni. Ambia jirani usiwe wa haraka kukwasika. Tugatinda haha ũgĩthiĩ nginya ũgũthaga indo ta ici nĩkĩ nĩ kũhĩngwo. Wewe ũhoro wa kũhĩngwo tigana naguo. Sasa tukishaingia mahali kuna Mungu, tunaelewa wanadamu ni wale wanadamu tu wa kawaida. Ni Mungu amewasaidia wakatulia. Ona andũ amwe mahorerete haha mangĩkũhe history no tũmaikirie harĩa mathikĩrĩrie me bara atĩ warĩ kũ ũgĩka atĩa ũka o hau bara. Na nĩkĩo wona mũndũ JCM ũtige kwenjera history yake wĩtĩkie ũguo arauga Jesu nĩ mwathani na ndĩ mũhonoku cikinye hau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishiba shiba watu hata sisi tutawasha kuhubiri. Wewe shiba shiba bishop ukore shanga. Ushiba shiba bishop ukore mutumia ũngĩ kana gake agĩire tene. Rĩu wega nĩ ndũgacimbe. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgajimba jimbe. Ndũgakore shanga ũcoke ũndehere thĩna haha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishiba shiba Musa utakuta nini? Aliua mtu. Yaani so vizuri kukubali hii Musa nabii. Lakini ukianza kusema na alikuwa wapi mbeleni, utaambiwa aliua mtu na akazika peke yake. Huyo mtu mtakubali ibada naye? Maziko na vile iko gumu, yeye alifanya peke yake. Alikuwa na nguvu nyingi sana za mwili. Shiba shiba Mungu alifanya Nabali nini? Biblia imeandikwa vizuri. Mungu alimpiga gumi moja. Akakufa. Daudi akaambiwa mama iko free, chukua. So hapana shiba shiba sisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali vile tumekuambia Yesu ni Bwana, maana Yesu anasamehe dhambi. Na mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Enda ushibashibe Samson, utakuta nani? Wadada laini mzima. So vizuri ni kukubali Samson, Mungu anamtumia. Lakini ukianza kusema na anakaanga wapi, utakwasika. Saulu ambaye ametuandikia Biblia ya Agano Jipya karibu yote, alifanya nini kabla hajaokoka? Aliua Wakristo. Alikuwa anakuja ibada kama hii, ana organize, askari wanaingia, wanachukua watu, wanaenda naye. Na yeye ndiye amekuandikia tupendane, tusiue, tusiibe. The same soul. Kwa hivyo hatujui JCM ni kitu gani Mungu anafanya, lakini tunajua revival imeanza hapa. Hii ni ufufuo imeanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wale wenyeji, wale mlianza na mchungaji, muwe na moyo mzuri ya kwamba watu wakubwa kuliko nyinyi wakikuja kusikiliza huyu mtu, mnaamuka viti vizuri bila kelele.